New Star Record. Ya Rabbi wa.
Ndugu wananchi, serikali inaendelea kukamilisha taratibu za muundo na sheria kwa ajili ya kuanzisha mfuko wa hija ili uweze kusimamia vyema shughuli zote zinazohusiana na ibada hiyo kwa wananchi wa Zanzibar. Tukiwa na mfuko huo, itakuwa ni rahisi kwa wananchi kujiwekea akiba kidogo kidogo na kupokea misaada ya kifedha kwa Waislamu wenye uwezo ambao watataka kuwasaidia Waislamu wengine kwenda kutekeleza ibada hiyo. Serikali itazifanyia kazi changamoto zilizowasilishwa katika risala ya mahujaji walionikabidhi katika hafla ya kuagana nao, ikiwa ni pamoja na kufanya mazungumzo na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kutafuta njia itakayoiwezesha Zanzibar kuwa na akaunti yake kwa ajili ya kusimamia na kushughulikia miamala ya kifedha inayohusu shughuli za hija kwa upande wa Zanzibar. Ndugu wananchi, nachukua fursa hii kwa mara nyingine kuipongeza kwa kazi nzuri na kushukuru sana Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar kwa kushirikiana na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana katika kufanya kazi kwa karibu kwa lengo la kuwasaidia Waislamu wenye nia ya kwenda kuhiji. Licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali, lakini natambua kuwa mahujaji wetu wanaandaliwa vyema na kuwekewa mazingira mazuri ya kuweza kwenda kuitekeleza ibada hiyo kama inavyotakiwa. Ni wajibu wetu kushirikiana katika kufanya shughuli zetu za kila siku na kumtegemea yeye Subhanahu wa Ta'ala katika kupata mafanikio yetu. Hapana shaka kwamba kuwa na umoja na mshikamano ni jambo muhimu katika jamii, kwani kutaongeza mapenzi baina yetu na kuimarisha ushirikiano katika kufanikisha shughuli zetu za kila siku. Umoja na mshikamano katika jamii huongeza baraka na moyo wa hisani na huruma ya kuwafikiria watu wenye shida mbalimbali kwa lengo la kuwasaidia. Ndugu wananchi, wakati tunasherehekea sikukuu hii ya Eid al-Adha, ni muhimu tukahimizana juu ya wajibu wa kushirikiana katika kulinda na kudumisha malezi bora kwa watoto wetu. Kuwaandaa watoto wetu kwa kuwapa malezi bora ni msingi muhimu katika juhudi zetu za kuimarisha elimu, mapambano dhidi ya dawa za kulevya, vitendo vya rushwa, wizi na ufisadi, udhalilishaji na unyanyasaji, pamoja na mambo yote yanayochangia mmong'onyoko wa maadili ndani ya jamii. Malezi bora ni hatua ya kwanza katika kujenga taifa lenye kizazi bora. Kwa hivyo, ni jukumu letu sote kushirikiana katika malezi kama walivyofanya wazee wetu ili kuhakikisha kwamba tunalikabidhi taifa hili katika mikono ya kizazi ambacho kimetayarishwa na chenye kutambua wajibu wake. Na utaratibu uliopo hivi sasa wa kuwa na viwanja vingi vya kusherehekea sikukuu katika majimbo na wilaya. Hali hii ni tofauti na siku za nyuma ambapo watoto wanaoishi sehemu za vijijini walilazimika kwenda mjini kwa ajili ya sikukuu. Kwa sasa hakuna ulazima kufanya hivyo, ni vyema utamaduni huu tukauendeleza. Hivyo na kuagizeni wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kupitia kamati za ulinzi na usalama, muhakikishe kwamba mnavisimamia viwanja vyote vinavyotumika kwa sherehe za sikukuu katika maeneo yenu ya utawala kwa kuimarisha ulinzi na kusogeza huduma muhimu katika maeneo hayo. Napata faraja kuona kuwa wajibu wa kuhimizana kudumisha amani unafanywa pia na viongozi mbalimbali wakiwemo wa kidini, wa kisiasa, wa kijamii pamoja na raia wema mbalimbali. Kwa hivyo kila mmoja wetu kwa nafasi yake awe ni mlinzi wa amani. Tuendelee kudumisha amani kwani haina mbadala. Amani ndiyo msingi mkuu wa mafanikio tunayozidi kuyapata katika utekelezaji wa mipango yote ya maendeleo. Katika kuonesha thamani ya mtu au jamii kuwa na amani, mafundisho ya dini yanaeleza kuwa imepokelewa hadithi kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, na nanukuu, atakayeamka akiwa yupo katika amani, mwenye afya njema, anacho chakula cha kumtosha kwa siku moja, hiyo ni sawa na anayemiliki dunia na kila kilichomo ndani yake. Kwa hakika ni neema kubwa Ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jamii yetu kuendelea kuwa na amani na watu wetu wanayosiha ya kuweza kujitafutia riziki zao za halali na kuendesha maisha yao. Nachukua fursa hii kuwakumbusha kuwa tarehe 23 mwezi ujao wa Agosti 2022 kutafanyika sensa ya watu na makazi katika maeneo yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar. Kwa hivyo sote tuna wajibu wa kushiriki kikamilifu kwa kutoa taarifa zetu kwa usahihi na kuwapa ushirikiano maafisa watakaohusika watakapofika katika nyumba zetu. Sensa hii kama nyingine zilizotangulia ina umuhimu mkubwa, ikiwemo serikali kupata takwimu sahihi za wananchi wake, kufahamu pia masuala yao mbalimbali ili kuweza kupanga na kutekeleza mipango ya maendeleo kwa kuzingatia idadi sahihi ya wananchi wake. Matayarisho yote ya serikali yamefikia katika hatua ya kuridhisha, ambapo kazi ya kuhamasisha na kuelimisha wananchi wote umuhimu wa kushiriki zoezi hili muhimu kwa maendeleo yetu inaendelea. Kwa hivyo, nami nitoe wito kwenu kwenda kuwaelimisha wengine umuhimu wa kushiriki kuhesabiwa wakati utakapofika. Muwe na imani kwamba taarifa mtakazozitoa kwa makarani husika zitakuwa siri na zitatumika tu kwa malengo yaliyokusudiwa. Sikukuu hii ni neema nyingine aliyotupa Mwenyezi Mungu baada ya ile ya Eid el-Fitr, ambapo leo tunaisherekea baada ya Waislamu wenzetu kutoka mataifa mbalimbali duniani kukamilisha ibada tukufu ya Hija huko Maka nchini Saudi Arabia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azikubali ibada zote walizozifanya Waislamu wenzetu wakiwa katika mji mtukufu, miji mitukufu ya Maka na Madina, na warudishe wote nyumbani kwa salama. Aidha, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie sote uwezo na afya njema ili tuweze kwenda kuitekeleza ibada ya hija na kupata fadhila zake, ikiwemo kuimarisha imani zetu na kukuza uchamungu wetu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ya Rabbi waghufirie waja wako walokuja, kisha uwakubalie ibada zao za hija.